Karibu sana Meja Jenerali Isamuhyo. Karibu sana katika himaya ya JKT Tanzania kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania kati ya JKT na KMC. Andrew Vincent Chikupe. Katika matangazo haya uko nami Gwa Lugano Mwakalobo, sambamba naye Leonard Musikula. Sabilo amemwekea David Bryson, inaingizwa cross ile pale, nafasi kwa JKT Tanzania. Ile KMC ananusurika. Almanusura wapi mlipo, anajiuliza. Imeletwa cross moja ndefu, Shambo!
Ilikuwa ni nafasi kwa KMC, ilichongwa ndani akaukosa Kigi Rashid Cham kwenye nafasi ya mpira ambao ulipiga hakuweza kuona lango la Isamuhyo.
Umiliki ni wa JKT Tanzania, imewekwa kwenye njia. Sixtus Robert Sabilo. Sabilo anaweka ile, inawekwa Magulu Benjamin. Najim Benjamin Magulu anawatanguliza JKT Tanzania na wanakwenda kupeana pongezi kwa namna ambayo haina shamla shamla. Aliweka pasi nzuri sana Sixtus Sabilo na alikuwa kwenye nafasi. Najim Benjamin Magulu anakwenda kuhakikishia JKT Tanzania kwamba tupo uwanjani na tuko macho mno.
Wakati KMC wakijisahau katika eneo la kiungo ukabaji, JKT wanatumia hiyo nafasi.
Ehe, wamejichoma wenyewe, achia mkwaju ule na kuwa ni goal kick. KMC wanatengeneza mianya ambayo inaweza ikawaathiri. Ibrahimu Elias anaiseti kwenye njia, nafasi nzuri kwa KMC lakini amekataa. Yakub Suleiman.
Ilipigwa pasi penyezo ambayo mlinzi wa pembeni Abdallah Said
Sixtus Robert Sabilo. Bryson kwa 6, Robert Sabilo nzuri, naingizwa cross ile inakuwa ni kona. Na kwenda kushinikizwa mwamuzi kwamba ile ingestahili kuwa ni penalty.
kuwepo kwenye mechi.
Imeshaingia. Haya, cheza heda ile. Hey.
Abdallah Said alienda kujitoa. Tazama jinsi ambavyo ilipigwa ile pasi katikati ya msitu wa mabeki wa KMC, kamkuta Sabilo ambaye alijaribu kupiga V-pass, lakini Abdallah Said pasipo shida yote.
Amewekewa tena Rahimu Shomari, ameruka reli ile na anaupata mpira kifosi, cross ile, cheza mlinda lango Yakubu Suleiman. Anzishwa mpira mrefu ambao uko ndani ya box. Huyu ni Darwesh Saliboko, save Darwesh. Lakini imeblock ile bado. Shomari ingiza cross ile. Wamelevel scoreboard. Mpira umevuka nyavu. Ni Shaban Idi Chilunda anawapa matumaini KMC, anawarejesha kwenye mchezo, anawaambia nafasi bado ipo ndugu zangu. Wana level scoreboard kikatili mno KMC. Imepita tu ile, alikosa Darwesh Saliboko, Sefu akaipeleka tena Shomari, ikakutana na Shaban Idi Chilunda. Tazama hilo assist nyingine tena kutoka kwa Shomari, lakini bao lingine zuri sana la kikatili kutoka kwa Shaban Idi Chilunda.
Ni kujituma kwa Chilunda tu katika nyakati ambazo ilikuwa ni 50-50. Cross dongo ambayo ilichongwa na Rahim Shomari,
Ni zaidi ya maigizo haya. Haya, shughuli ni kwao. Ismail Aziz Kalda. Haya, mwamuzi anaamua ni nini? Mkwaju wa penalty. Ni mkwaju wa penalty na hesabu zake zikamruhusu. Mwamuzi anahukumu kwamba ni penalty. Na Jim Benjamin Magulu amekataa Wilbol Maseke na imeclear ile. KMC wako salama. Mwamuzi anasema kuna shida ipo huku.
milingoti mitatu akaweza kuicheza, lakini mwisho wa siku pia uharaka wa kuclear kwa upande wa KMC.
Mechi nne mfululizo za mwisho ni dakika 45 zinakamilika za mchezo wa ligi kuu ya NBC katika dimba hili la uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, ligi kuu ya NBC.
Yes, ni ngwe ya pili, dakika 45 nyingine za kukamilisha dakika 90 za mchezo huu nambari 140 JKT Tanzania dhidi ya KMC. Karibu sana Ibrahimu Elias. Hewani uko nami Gwalugano Mwakalobo, mjukuu wa Mwakalobo pale Mbamba Busokelo. Imechapwa auta nzuri sana na imefika George William Makanga kwenye box. Makanga wanaondosha mpira ule JKT Tanzania. Saidi Hamisi Juma Ndemla ameona kucheza naye. Hii hapa David Bryson, kamatwa mpira ule.
Hii hapa pasi iliyopenyezwa kwenye nafasi nusu, David Bryson akaingia ndani ya box, cross ambayo alichonga, lakini
Kwa anafanya shambulizi hapa na mwamuzi ameona ni foul. Kadi ya kwanza ya njano ya mini ya pili kwenye mchezo alipata Andrew Vincent Chikupe na safari hii anapata Pasco Mambi.
Katika nafasi nzuri kweli kweli ambayo wanaenda kuipata JKT.
JKT Tanzania on it. Ndemla amecheza na nafasi nyingine tena kwa JKT Tanzania. Double save anafanya Wilbol Maseke Changarawe. Wanaendelea kutafutwa bado. Ilikuwa shughuli shughulini,
Ilipigwa ya kwanza, hakika ilipigwa ya kwanza na Saidi Juma Ndemla, akasave ya kwanza Wilbol Maseke.
imewekwa kwenye njia kumtafuta George William Makanga. 1v1 imeshindikana. Mwamuzi anawapa faida KMC, amechezewa ndivyo sivyo George William Makanga na Freddy Silvanus Tangalo. Kadi ya tatu ya njano inatolewa katika mchezo huu.
Bado wao ni mashabiki wa KMC, hapana shaka, wakiwapa support vijana wao wasijihisi wapweke.
Huyu ni afisa habari wa JKT Tanzania David Bryson anaachia mkwaju ule. David Bryson na kuwa ni nyepesi mno kwa Wilbol Maseke Changarawe. JKT Tanzania wanadondosha alama 7 katika mechi tatu mfululizo kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni JKT. NBC Premier League ulikuwa nami Gwalugano Mwakalobo pamoja naye Leonard Musikula. Dakika 90 timilifu, JKT Tanzania 1 KMC 1.